Niokoe, nioko, imenitawala dunia, niokoe baby, oh, nioko, oh baby, baby, nioko, imenitawala dunia. Ah, oh. Kichwa changu tupu kama kopo, hisia zangu zimekufa kupenda, kutwa na shindia tu madompo, kimwili kinatiririka kukonda, ila sio kwamba silagi na kula, ila nikikukumbuka nioko uje nioko, imenitawala dunia nioko, oh baby baby.
Moja kati ya ngoma ambazo sasa hivi zinafanya vizuri ni Niokoe ya mtu mzima Foby, na leo nipo katika moja ya studio ambayo imetengeneza ngoma hiyo kwa mtu mzima Kimambo. Mimi naitwa Bernard Mpangala, B to the MP, that is my swag name. Nipo na Boy Perfect nyuma ya kamera. Kwa ukilalamika sana kuwa wasanii hawatoi credit baadhi, lakini ambao ulishawaandikia nisimtaje, lakini kwa Hamisa Mobetto imekaa vipi?
Hamisa mimi hata asingekuwa amenipa credit kwa sababu maisha tunayoishi mimi na Hamisa tunajua wenyewe. Unajua zile, kwa hiyo hata kama nilimwandikia asingenipa credit na nini, lakini kwa sababu kwenye cover alishakuwa ameandika na nini, unajua zile. Kwa hiyo nisingelalamika. Mimi namlalamikia, nilikuwa nawalalamikia, lakini siku hizi silalamiki tena. Yeah, nilikuwa nawalalamikia watu ambao anaahidi kufanya kitu fulani, alafu unamfanyia kitu, alafu then harudishi kile kitu alichokisema. Labda anaenda radio anasema yeye ndo kaandika. Inauma sana. Sio mimi tu peke yangu, kwa mtu yeyote lazima imuume sana.
Sawa, kutokana na situation hiyo ambayo umeipitia, kumwandikia msanii afu msanii kuto kukupa credit yoyote, no matter hajakupa hela na vitu vingine kama hivyo, umejifunza nini na kipi ambacho umekiweka ili isitokee issue kama hiyo tena?
Kwanza sasa hivi nina mikataba. Yeah, hicho ndo kitu ambacho watu wanatakiwa wajue, na mikataba kabisa, na ndio maana ukuti sasa hivi kuna mfululizo wa nyimbo, kwa sababu wa Bongo tunapenda mteremko. Unaelewa, mtu ukimwambia swala mkataba anaona Foby mkataba, unajua zile, lakini kumbe wao wanapata sana. Na sisi tunakuwa hatuna amani tena. Unajua ngoma zao zinatoka, wanapiga hela nyingi sana. Yo, kwa hiyo sasa hivi mtu yeyote akihitaji ngoma kuna mikataba mzee. Yeah.
Sawa sawa. Kuna kipindi fulani ulihitaji kufanya kazi na wasanii fulani hivi wakubwa, ukiwemo wakina Ruby, Mimi Mars, na ukashare kwamba mimi niliwatafuta sana hawa lakini walikunja. Design the way walivyokuwa na kujibu uliona kama walikunja fulani hivi. Ndio maana ukaamua kumtumia KAREN kwenye wimbo wako.
Yeah, ni KAREN pia. KAREN kwa sababu yeye aliwahi kunitafuta mimi nimwandikie wimbo before mimi kumweka kwenye wimbo wangu. So alivyonitafuta nikamwambia it's okay, tukaenda kwa C9 tukaongea sana, unajua zile. So nilivyokuwa nawatafuta watu wengine kwa kina Ruby, kina nani, tulivyo ambavyo hatukwenda sawa. Sio kwa ubaya kihivyo, lakini mimi nilielewa, unajua zile, mimi naelewa. So nikaona it's okay, ngoja nimweke yule mtoto kwa sababu ana uwezo na kila kitu nafanya mwenyewe. Kitu ambacho mkijui, kitanda nimeandika mwenyewe mwanzo mwisho, melodies, mashairi, arrangement. So KAREN na Ibranation nilikuwa naambia bana KAREN kipande chako hichi imba hivi, Ibranation kipande chako hichi hicho hapo.
Sawa. Sasa hivi una management?
Sina management mzee.
Sawa. Rich MAVOKO amekuwa akiongelea sana FOBY, mmoja kati ya watu ambao wanatamani sana waingie katika Billionaire Kids. Ili kwako umelipokea vipi na una mpango huo?
Kiukweli nilipokea kwa ukubwa. Unajua kitu kama kile akiongelea MAVOKO worldwide sasa hivi, unajua zile. So akiongea kitu kama hicho lazima ustuke, kuna wasanii wengi sana. Kwa nini amemuona FOBY? Unajua zile. So kuna kitu special ambacho nacho, lakini pia nilistuka. Nilipopata ile taarifa ya MAVOKO nilivyoona, yani nilistuka sana na ni kitu kikubwa, lakini japokuwa hatukuwahi kuongelea kitu chochote, tulikuwa tuna chat tu na nini, tunakutana studio, lakini hakuwahi kuniambia kuwa natamani kuchukua kwenye lebo yangu na nini. So nilistuka na namshukuru Mungu kwa kuniona mtu kama mimi yani. Yeah.
Lakini sasa una mpango sasa, hapo hapo unarudi, una mpango sasa kufanya siku moja ukaenda kwa Rich MAVOKO na ukawa moja ya watu wa Billionaire Kids.
Mimi niko hivi, sehemu yoyote yenye kitu kizuri naweza nikaenda. Yeah. Yani kukiwa na mipango mizuri ambayo naona kabisa yanapita kwenye ndoto zangu, Kwa nini nisisaini? Mavoko ni msanii mkali na mkubali, kaanza kutoka kabla yangu. Mimi nipo kijijini huku namwangalia Mavoko, natamani kuwa kama yeye. So why not nisisaini kama kuna strategy nzuri kwenye lebo yake. Kwa hiyo I'm ready, mimi nitasaini popote pale kwenye nani nzuri yani. Yeah.
Sawa, unajua siku zote upcoming artist, sasa hivi ushakuwa mkubwa, siongelei sasa kama upcoming artist, huwa anapataga tabu sana kuwa face wasanii wakubwa. Sasa hivi ushakuwa na jina Foby, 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 na dreams za kufanya naye kazi.
Sasa mimi niko tofauti kidogo. Watu wanakuwaga na dream ya kufanya kazi labda na mtu fulani. Mimi wote ambao nilikuwa na dream nao, Mwenyezi Mungu ananisikia na namshukuru sana. Wao ndo wameanza kuniambia. Unajua zile hata Blue mimi nilikuwa namuona, Blue ni kija kufanya naye kazi huyu, unajua zile. Lakini tulikutana kwenye show moja mkoani kwetu. Akaniangalia stage nikashuka, akaniambia oya, tumetoka